الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، awali ya khutba yetu ya leo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee hija za wale ambao wameandikiwa kuhiji katika mwaka huu, na wale ambao walidhamiria na walinuia kutekeleza ibada hiyo katika mwaka huu, lakini kwa sababu zilizopo hawakuweza kufanikiwa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwalipe ujira wao kwa nia zao. Allahumma amin. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakuna shaka kwamba Uislamu ni dini ambayo katika misingi yake ni pamoja na kulinda haki mbalimbali. Ndio maana kuna baadhi ya sheria zimewekwa kwa maksudi ili haki za baadhi ya watu ziwe salama, zisidhuriwe. Na kwa hakika katika haki ambazo zinalindwa na zimewekwa sheria nyingi kulinda haki hiyo ni pamoja na haki ya mali, ni pamoja na ulinzi wa mali. Hakika katika haki za watu ambazo Uislamu umezilinda haki hizo ni pamoja na mali. Ndio maana kuna mambo yameharamishwa, bali zikawekwa hudud zifanywe na zitekelezwe kwa wale ambao watayafanya hayo mambo, ni pamoja na unyang'anyi, uporaji na wizi wa mali. Yoyote ambaye ataiba na masharti yakakamilika ya kuitwa mwizi, basi tunatambua kwamba Uislamu umeweka sheria mwizi huyu afanywe nini. Ni kwa nini hizi sheria? Ili mali ya Muislamu, ili mali ya mwanadamu ibaki kuwa ni kitu kinachoheshimiwa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anatambua jinsi gani mwanadamu anaipenda mali na yuko tayari kuikusanya mali walau kwa njia za dhulma. Watuhibbuna almala hubban jamma, hakika nyinyi wanadamu mnaipenda mali mapenzi yaliyopitiliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea utaratibu mpaka katika mali ya mirathi, mali ambayo hujaitafuta kwa jasho lako, lakini madamu maumbile yako umeumbwa katika hirsi na pupa ya kukusanya mali, na mwanadamu mara nyingine yuko tayari kumdhulumu mwingine ili aipate mali, tukawekewa utaratibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati wa qalilun ma hum. Hakika wengi katika washirika wanadhulumiana wao kwa wao, Wanatafuta nafasi ya kudhulumiana. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema. Hawa wanakuwa mbali na dhulma katika masala ya mali na mambo mengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa qalilum ma hum, ni wachache sana hao walioamini wakaikimbia dhulma. Kwenye khutba ya Ijumaa ya leo mtaniruhusu nigusie walau mambo matatu, mambo nyeti na mambo muhimu ambayo wengi wetu katika Waislamu tunakosea tunapokuja katika masala ya mali za kurithi. Watu wanatokwa na roho, udugu unavunjika, watu wananuniana, watu wanakasirikiana, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inavunjwa, ile hali aliyotokwa jasho wakati anaitafuta hiyo mali tayari ameshaondoka duniani. Lakini sisi tulioachwa kama warithi, inakuwa ni sababu ile mali kutugombanisha, inakuwa ni sababu ile mali kututenganisha, inakuwa ni sababu ile mali kutufarikisha. Ni kwa nini haya yote yanatokea? Kwa sababu watu wameacha kufuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wa billahi wa tallah, dhulma kubwa inafanyika katika mali za mirathi. Mpaka leo kuna watu wananungunika, wanaona haki zao zinaendelea kutafunwa na watu ambao waliaminiwa na wazazi wao kwamba utasimamia mali hii, utaiangalia mali hii, kijana yangu huyu bado mdogo, akikua utampa haki yake. Kijana anakuja kuelezewa kwamba unajua nyumba fulani ni ya baba yako, unajua kiwanja fulani ni cha mzee wako, unajua mali fulani ni ya baba yako. Anauliza, mbona hii mali anayo fulani? Anaambiwa yule fulani aliachiwa kama msimamizi. Lakini madamu wazee zamani walikuwa wanaaminiana, hakuna vithibitisho, hakuna karatasi, watu wanasema wanamaliza. Kwa hiyo huyu alikabidhiwa kwa namna hiyo, lakini baadaye sheitani alikuja kumchezea, ametafuta hati hizi mali akaziandika kwa jina lake. Kuna watu wanaishi katika majumba ya kifahari, wanalala usingizi mnono, na wallahi nyumba wanazolala ndani yake ni mali za dhulma. Kuna watu leo wametajirika, wana majina katika miji mbalimbali kwamba fulani masha Allah, Allah alimjalia mali, kumbe msingi wa mali yake ni kiasi fulani aliachiwa amkabidhi mstahiki atapopata akili ya ufahamu. Mambo matatu ya kuzingatia ili turudi katika mstari wa sawa pale ambapo tunakwenda kugawa mali ya mirath, mali ambayo imeachwa ili wale walio hai wanaostahiki wapewe mali hiyo. Jambo la kwanza, arrujuu ila shar'i Allah subhanahu wa ta'ala fi taqsimi mali al-irth. Turudi, na hili ni la msingi mno, turudi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapotaka kugawa mali ya mirath. Turudi katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani kwa hakika ndiyo maelekezo salama na ndiyo mafundisho salama. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa anatujua na jinsi tulivyo na pupa katika kukusanya mali, akatupa utaratibu kwamba mtu anapokufa anarithiwa na huyu na huyu na huyu, na hawa wanaomrithi, huyu anachukua kiasi hiki na huyu anachukua kiasi hiki. Allah ameyabainisha hayo katika Qur'an. Unaporudi katika Suratu Nisa kuna aya zaidi ya moja. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wazi kwamba anapokufa fulani wanaomrithi ni fulani na fulani, na hawa wanaomrithi kila mmoja anapata kiasi fulani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika ugawaji wa mirath kila mwenye haki amempa haki yake. Kwa nini turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu tayari Allah ameshagawa mirath. Kwa nini turudi kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika ugawaji wake la yadhlimu ahada, hawezi kumdhulumu yoyote. Aliyeambiwa atachukua nusu, basi nusu ndiye haki yake. Aliyeambiwa atachukua robo ya mali, robo ndiyo haki yake.
Anayeambiwa atachukua thumni ya mali, thumuni ndiyo haki yake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumdhulumu yoyote. Hii ni mipaka tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza ndani ya Qur'an aya zinazoelezea mafungu ya warithi, aya iliyofuata anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka hududullah, tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah. Waman yuti' Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Baada ya Allah kubainisha, akatoa tahadhari, akatoa onyo, akasema hii ni mipaka ya Allah. Ikiwa fungu lako ni hili, pokea fungu hilo. Huu ni mpaka wa Allah. Waman yuti llaha wa rasulahu, lakini tambueni atakayemtii Allah akamtii mtume wa Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah atamuingiza katika pepo, khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Waman ya'si llaha wa rasulahu, lakini atakayemuasi Allah na mtumewe, yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, Allah atamuingiza mtu huyo ndani ya moto na ataadhibiwa adhabu itakayomdhalilisha. Nini maana ya haya? Maana yake ni kwamba kufuata sheria ya Allah katika mirath ni kumtii Allah, ni kumtii mtume wa Allah, na thawabu ya taa ni kuipata pepo ya Allah. Kuiacha sheria ya Allah katika mirath ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na malipo ya uasi ni kuingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billahi min dhalik. Falajabu kulla alajab, maajabu yaliyo makubwa ni sisi Waislamu kwa khiari zetu, kwa utashi wetu, kuiacha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukimbilia kwenye hukumu ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na watambue kwamba hukumu ya Allah ndiyo hukumu bora. Waman ahsanu min Allahi hukma liqaumin yuqinun. Ni nani ambaye hukumu yake itakuwa ni hukumu bora? Ni nani ambaye uamuzi wake utakuwa ni uamuzi bora wenye maslahi kwa kila hatua kwenye hukumu hiyo? Leo ajabu, hususan wanawake, kina mama mtaniwia radhi, lakini huu ndio ukweli. Katika watu wenye haraka kuikataa hukumu ya Allah na kukimbilia kwa hukumu ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja wanawake, au ni pamoja na wanawake. Kwa nini? Wakiamini kwamba hukumu ya Allah inawakandamiza, hukumu ya Allah inawaonea, hukumu ya Allah inawanyanyasa. Mwanamke anajiuliza, mimi nimeolewa leo, mume wangu amekufa, eti kwa sababu nina watoto nichukue 1 ya 8 ya mali? Au kwa sababu hana watoto labda nichukue robo ya mali? Hii mali anaitafuta, ninamuona anaichuma, niko naye pamoja. Hii haiwezekani, hii ni dhulma. Kaifa yakunu hukmu Allahi dhulma? Inawezekanaje hukumu ya Allah ikawe ni dhulma? Mwanamke, jitambue ulipotoka ni wapi. Wallahi, kabla ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kutekelezwa, mwanamke alikuwa si lolote, si chochote. Bal kanat almar'atu turathu kama yurathu almal, bali mwanamke alikuwa anarithiwa kama vile mali inavyorithiwa, bimaana na yeye ni sehemu katika mali. Mume anapofariki, ndugu wanakutana, wakati wanagawa mali wanamgawa na shemegi yao kwamba kaka kafa kaacha mke, huyu mke anarithiwa na nani? Uislamu ukaja kumtoa mwanamke kwenye dimbwi hilo la dhulma, ukasema hapana, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Wanaume lazima warithi na wanawake lazima warithi. Mwanamke akatolewa kwenye grupu la kurithiwa akaingizwa kwenye grupu la warithi. Lakini leo mwanamke wa Kiislamu Anaona alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, amedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekudhulumu, ni nani ambaye atakupa hukumu ya sawa? Ikiwa unaona hukumu ya Allah subhana siyo hukumu ya sawa, kwa nani utakwenda ili uhukumiwe hukumu ya sawa? Wallahi hayupo. Inawezekana mkashangaa kuwa mwanamke alikuwa anarithiwa. Ukirudi nyuma zaidi na zaidi kwenye chimbuko la wale ambao wanataka haki ya mwanamke na mwanamme iwe sawa, ukirudi kwenye asili yao, wao waliwahi kukhtalifiana kwamba je, mwanamke tumuweke katika kundi gani? Ni binadamu, ni ndege au ni mnyama? Lakini leo wanakuja kutuambia kwamba mwanamke anatakiwa apewe haki sawa na mwanamme. Wallahi hadha huwa ainu dhulm. Wallahi hii ndiyo dhulma yenyewe. Haiwezekani hata siku moja mwanamke akawa sawa na mwanamme ila qiyami saa, walaysa dhakaru kaluntha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia siku zote mwanamme hawezi kuwa sawa na mwanamke. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipogawa mirathi katika Qur'an akasema mwanamke achukue hiki, wallahi ndiyo haki yake na kuna khairi katika haki hiyo. Aliposema mwanamme achukue hiki, ndiyo haki yake na kuna kheri katika haki hiyo. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, turudi katika hukumu ya Allah subhanahu, turudi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika sheria yake ni sheria yenye uadilifu. Sheria yake ni sheria ambayo haina udhalimu ndani yake. Sheria yake ni sheria ambayo haina ubaguzi, haina unyanyasaji, na wala si kama wanavyodai wenye kudai. Al-amru thani, jambo la pili la kuzingatia, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wale wanaopewa usimamizi wa mirathi wamche Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe ni sababu ya kuneemeka wao, wenye haki zao wakanyanyasika, wenye haki zao wakaishi kinyonge. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, bali anawaelekeza wale ambao wamepewa dhima ya kusimamia mirathi, kwa kuwa wenye kustahiki bado ni wadogo. Allah anasema na kutoa maelekezo, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfa wabidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Aya hii imeteremka kwenye kadhia ya Thabit ibn Rifaa. Thabit ibn Rifaa alikuwa ni kijana mdogo, baba yake Rifaa akafariki. Ammi yake Thabit ambaye ni kaka yake Rifaa akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna ibna akhi yatimun fi hijri, hakika mtoto wa ndugu yangu ni yatima na mimi ndiye ambaye namlea. Famadha yahillu lahu min mali wa mata aruddu ilayhi malahu, katika mali yake ninayoisimamia kipi cha halali kwangu kutumia na wakati gani natakiwa nimrudishie mali yake? Haya yalikuwa ni maswali ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaogopa kula mali ambazo si halali yao, wanapata tabu kukumbatia mali ambazo si halali yao. Leo sisi tukipata fursa kama hizi zinaitwa fursa. Inawezekana ukafanya namna mwenye chake umtie kichaa, umuharibu akili mpaka anakuja kupata umri hajui alifu hajui be. Lakini wenzetu hawakuwa hivi. Anakwenda kumuuliza hili swali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yakateremka haya maneno ya Allah, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, watahinini mayatima wakati mnawalea na wanaendelea kukua, kabla hamjawakabidhi mali zao, wapeni mtihani. Fa in anastum minhum rushda, mkiwa mtaona kuna ufahamu na uelewa, fadfa'u ilayhim amwalahum, basi hapo wapeni mali zao. Wala taakuluha israfa wa bidaran an yakbaru, wala msizile mali zao kwa fujo, kwa kuchelea kwamba huyu leo ana miaka 17, mwakani ana baleghe, atakuwa na akili, atakwenda kunidai. La, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, msizitafune mali zao kwa fujo na kwa kufanya haraka kuwawahi kwa sababu watakuwa. La, Zichungeni mali zao. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, msimamizi ambaye atakuwa na uwezo asiiguse katika matumizi mali ya yatima. Waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, lakini ambaye hana uwezo anaruhusiwa kula, lakini katika namna bora. Sasa huu ni wito kwa wale ambao ni wasimamizi. Inawezekana wanaendelea kusimamia wakati ambao wenye kustahiki wameshakuwa watu wazima. Wamche Allah, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, warudishe haki za watu kwa wenye haki zao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Kwa hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, si vinginevyo wanachokula katika matumbo yao ni moto, na watakwenda kukiona cha mtema kuni siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله, hakuna shaka kwamba Uislamu umetuhimiza tutafute mali, tukusanye mali, lakini hapo hapo Uislamu ukatukataza na kutuharamishia kuitafuta mali kupitia njia ya haramu, njia isiyopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika katika njia za haramu ni kudhulumu katika mali ya mirath. Jambo la tatu la kuzingatia, ukiachilia mbali wasimamizi wa nje, kuna dhulma inafanyika kupitia wasimamizi wa ndani. Imekuwa kawaida siku hizi mali ya mirath kuchelewa kugawanywa. Inapita miaka 10, inapita miaka 20, wale wenye haki zao wanaendelea kupukutika, wanaendelea kudondoka. Lakini si hivyo tu, wakati mali inacheleweshwa unaweza ukakuta kwenye watu 10 kuna watu 4 ndio wanaonufaika. Hawa wengine labda walikuwa wadogo, wamekuja kupata akili, wanaona wakubwa zao ndio wamezuia mali ya mirathi. Wanaogopa kusema, wataonekana viherehere. Wanaogopa kusema, wanafikiria tulivyokuwa wadogo hawa ndio waliotulipia ada, tulivyokuwa wadogo hawa ndio walikuwa wanatusimamia, leo tumeshakuwa wakubwa, ndio wamekalia mali za mirathi, tuanzaje kuzidai? Wallahi wewe kaka, wewe baba mdogo, wewe mjomba ambaye ni sehemu katika warithi na wale ambao wana haki yao tayari wana uhitajio, lakini unaendelea kuikalia, tambua kwamba hii ni dhulma. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa kuitoa haki kwa kumpa mwenye haki unaofanywa na mtu mwenye uwezo, hii ni dhulma. Hadithi hii inazungumzia masala ya deni. Kama unadaiwa na una uwezo wa kulipa lakini bado unachelewesha malipo, kuchelewesha kwako ni kumdhulumu anayekudai. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema haitaishia tu kwenye deni hili la mkopo, bali inaingia hata katika ucheleweshaji wa mali ya mirath, wakati ambao wastahiki wanahitajia haki yao, wanaidai haki yao, lakini wewe kama kaka umeikalia, wewe kama baba mdogo umeikalia. Anapokuja mdogo anadai, unamwambia wewe unakuja kuidai leo, hutambui kwamba usimamizi wetu ndio umetoa ada yako ya shule, usimamizi wetu ndio umetoa mahari yako, usimamizi wetu ndio tunakupangishia nyumba unayoishi. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini umefika wakati huyu anadai haki yake kamili, tayari anajiweza. Kwa nini mnaendelea kumchelewesha? Na ile hali tunaambiwa mtu anapofariki tu tayari anakuwa si mmiliki. Umiliki unarudi kwa wale ambao ni warithi wake wa kisheria. Kama wataafikiana kuwa wacheleweshe, jamani, hii mirathi yetu tuiendeshe kwa namna moja mbili, hewallah. Lakini kama yupo anayedai haki yake, hata kama ni mmoja, asionekane kuwa ni kinyaa, Asionekane kuwa hapendi maendeleo ya familia. Jamani, hiyo ni haki yake. Kama nyinyi tisa mmeafikiana, muiendeshe mali hiyo pamoja, lakini mmoja tu hataki. Huyu mmoja amegewe fungu lake apewe, nyinyi tisa muendelee na share zenu kwa pamoja. Wallahi leo kuna watu wananungunika, wamewakasirikia ndugu zao, lakini hawawezi kusema. Ukiuliza kwa nini, wanasema ndugu yetu yule bana ndiyo msimamizi wa mirathi, lakini kama vile hana habari. Na tunaona kabisa mirathi jinsi inavyokwenda, inazalisha, ina faida, na hizo faida sisi hazitufikii. Wallahi hii ni dhulma. Kama wewe ni kaka ndiyo mkubwa katika familia, ulikuwa wanasubiri ndugu zako wakuwe, wameshakuwa na wanadai haki yao, wapewe haki yao. Na hatutakiwi tusubiri mpaka tudaiwe, hapana. Madamu mmiliki wa awali ameshakufa, sisi tunaorithi pale pale tunatakiwa tuigawanye ile mali kama ipo. Itokee kwamba tusubiri tukaridhiana sote, tunasubiri. Na hakuna haja ya kusubiri kwa sababu kuna mtoto mdogo ana miaka 2. Hapana, huyu mtoto mdogo atengewe fungu lake, lipewe msimamizi. Na hawa ambao tayari ni watu wazima wapewe mafungu yao ili wakaendelee na maisha yao. Leo unaweza ukakutana na maswali mpaka ukashangaa. Sheikh, baba amefariki miaka 17 iliyopita, mpaka leo mali haijagawanywa. Sasa miaka 17 iliyopita mpaka leo wamedondoka wangapi hapa katikati ambao walikuwa ni warithi wa huyo baba yenu? Kadondoka baba, inawezekana kadondoka na mama, wamedondoka baadhi ya watoto. Leo tunakuja kuijadili mali, waliopo ni vitukuu wala sio vijukuu. Hivi mnahisi ni wangapi ambao haki zao zitakuwa zilipotea? Kwa sababu wakati tunakuja kugawa mara nyingi watu wanaghafilika. Wanaoangaliwa ni wale walio hai wakati huo. Wakati mtiririko tulitakiwa tuanzie tangu baba anafariki. Ni nani ambaye alikuwa ni mstahiki apewe, na huyo mstahiki wakati anakufa alikuwa anarithiwa na nani, na hao warithi wakati wanakufa kina nani walikuwa wanastahiki? Ni mtiririko mrefu. Tusijiingize katika dhulma pasi na sababu. Kama wewe ni kaka wa familia umekabidhiwa mali ya mirathi, basi fanya haraka kadri inavyowezekana, wallahi ujivue katika hii dhima. Siku ya kiyama utakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakosa majibu ya kuja kutoa. Mali ya sampuli hii haiitwi fursa. Haya ni majukumu na hii ni dhima, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama majukumu haya hutayasimamia vizuri. Khitaman, jambo la mwisho, wajibu wetu ni kubainisha, na wajibu wa wale ambao ni warithi wakati wa kurithi ni kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayupo ambaye atakulazimisha lazima ufanye hivi. Kitakachokulazimisha ni imani yako, ni tauhidi yako, ni uchaji Mungu ulionao. Inawezekana ukafanya dhulma usionekane na fulani wala usionekane na fulani, lakini madamu unaikimbia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, tambua iko siku utakwenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ushahidi utakuwa umekamilika na kila kitu kitakuwa bayana. Tujitakase na mali za haramu tulizojineemesha nazo, majumba tuliyoyajenga kama tumetumia mali ya haram, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudishe haki za watu kwa wenye haki zao. Wala usiogope kwamba watu walikuwa wananiona mimi mtu mwenye heshima sana, na uwezo hapa mjini, na kauli hapa mjini, leo unaanzaje kurudisha mali za watu? Ni bora ufedheheke fi dunya kuliko kufedheheka yaum alqiyama. Fedheha ya dunia ina mwisho, lakini fedheha ya siku ya kiyama haina mwisho, ila ina mwanzo tu. Na yasema haya kwa uchungu, si kwamba nimedhulumiwa. Hakuna aliyekufa ambaye nastahiki kumrithi mpaka hivi sasa, lakini nayasema haya kwa sababu tunapokutana mitaani wengine wanazungumza kwa uchungu. Mtu anakuonyesha kabisa, Sheikh, unaona nyumba fulani ile kaacha baba, lakini imekaliwa na fulani. Hivi unahisi utaishi maisha gani ya raha, ile hali ule mdhulumu yuko hai na anaona jinsi unavyojimwaga mwaga, anamiminika machozi ya damu katika moyo wake. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha salama? Ukisalimika fi dunia, Huwezi kusalimika yaum alqiyama. Allahumma ruddana ila alhaqi raddan jamila. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.